Karibu sana Sima Swahili Movies. Leo nimewaletea kisa kikali kwelikweli. Huu mkasa utakuacha mdomo wazi. Sasa kuna vijana hapa wenye hasira kali, wamebebelea risasi, wanataka kumuua Mr. Mbili. Mr. Mbili huyu jamaa anaua vijana, nguvu kazi katika hiki kijiji. Sasa hawa vijana wana hasira kwelikweli, wanataka kummaliza Mr. Mbili. Sasa wao vijana fyatua risasi wawezavyo, lakini bana, huyu ni mtumbari huyu Mr. Mili, yani ana nguvu za kishirikina kwelikweli. Risasi zilikuwa zinadunda, piga risasi, lakini wapi, ndo kwanza yuko anavuta fegi, yani ni anajiamini kupita maelezo. Basi kama wewe ni mgeni na unaiona hii channel kwa mara ya kwanza, basi nakuomba sana ubonyeze alama ya subscribe ili tuwe sambamba siku zote pale ambapo naachilia kazi mbalimbali. Sasa turudi nyuma, ili kuweje mpaka vijana wenye hasira kali wanataka kummaliza Mr. Mili? Sasa Mr. Mili, tunarudi nyuma sasa, yuko anaingia katika mjengo wake. Yaani huyu Mr. Mili anamiliki pesa nyingi sana na ana machawa kama wote katika hiki kijiji. Wako wanampraise, wanamuita Mr. Mili, yeye ndiyo baba lao katika hiki kijiji, yani ni tajiri yao kweli kweli. Yani sasa wako hapa wanashangilia kwa sababu tajiri akiingia ujue ni mkwanja hapa. Basi bana, huyu Mr. Mili kaanza kugawa mkwanja kwa machawa wake, gawa pesa, gawa pesa. Aligawa pesa kwa watu wote hapa, lakini hakugawa pesa kwa Tonato. Tonato ni mfanyakazi wake wa karibu sana na alikuwa anamkwepa Tonato, yani anawapa pesa wote vijana wengine hapa, lakini hakumpatia pesa Tonato. Basi bana, ngoma inazidi kusonga mbele. Ikafika muda wa Mr. Mili kugawa fursa kwa vijana katika hiki kijiji. Huyu jamani mkombozi bana katika hiki kijiji, kuinua vijana. Sasa huyu kijana yuko hapa anamuomba, anamwambia bana, mimi maskini, yani sina kitu, fukara kabisa, naomba unisaidie, nisaidie, ni bless, nibariki basi. Huyu jamaa akamwambia kwamba usijali, nitakupeleka Marekani, kuna mji unaitwa Sacrifonia, nitakupeleka huko. Sasa Sacrifonia huko karibu na California, nitakupeleka huko. Basi huu kijana akafurahi kweli kweli, yani anapelekwa Marekani. Basi ikafika fursa ya mtu mwingine pia, akamchagua akamuita hapa, akamwambia kwamba atampeleka Bujako. Huko Bujako ni mji ambao unakaribiana na mji wa Chicago. Basi vijana wako wanafurahi kweli kweli, wanamuona huyu jamaa kama Mungu wao. Basi washikaji wako hapa kijiweni, sifa zote zinaenda kwa Mr. Mili. Yaani matajiri wangapi wanakuja hapa kijijini na hawasaidii vijana, nguvu kazi inapotea. Basi sifa nyingi kede kede zinaenda kwa Mr. Mili kwa kuwasaidia vijana na kuwapeleka Ulaya kwa ajili ya kufanya kazi. Asa Tonato ndiyo kijana wa karibu kabisa na huyu Mr. Mili, ni mfanyakazi wake, anamtumaga sehemu mbalimbali. Sasa huyu hajapata chochote, hajapewa pesa yoyote kutoka kwa bosi wake. Sasa amekuja hapa ili apate na yeye ujira wake, apate kidogo kitu kutoka kwa bosi wake, lakini bana, alichopata ni viatu tu, na alishangaa kweli kweli, na akamwambia, sikiliza, nimekupa hivyo viatu, hivyo viatu usivichukulie poa, vina baraka tele. Nilianza kwenda China, nilianza kwenda Dubai, nilianza kwenda Marekani, Ulaya, nchi mbalimbali kutokana na hivyo viatu. Hivyo viatu vimetembelea nchi mbalimbali, kwa hiyo na wewe utabarikiwa pia. Hivyo viatu vichukue, vitakusaidia sana. Unatakiwa ufurahie hiyo zawadi, unatakiwa uifurahie, sawa? Basi unaambiwa tajiri hanuniwi bana, ikabidi tu atabasamu, lakini ndani yake hakufurahia kabisa. Hakutegemea kupata hivi viatu, alitegemea kupata pesa. Akamwambia bosi, sasa vipi kuhusu ule mshahara wangu? Ni miezi 3 sasa na haujanilipa. Oh, okay, usijali, wewe nitumie account details zako, yani namba yako ya kupokea muamala, sawa, nitakutumia pesa yako. Basi akafurahia kinyonge sana, lakini huyu bosi akamwambia furahi bana, au nikupokonye hivyo viatu? Ah, usijali bosi, nitavivaa, hamna shida. Basi huyu mshikaji alitoka nje, lakini alitoka kinyonge kweli kweli, yani akaa anajiongelesha, sasa ndio nini eh? Yani bosi anabariki watu wengine, anawapa pesa, mimi ananipa miviatu, mi viatu vyenyewe vibaya ameshaitumia, ni nini sasa hiki? Basi akaa amevaa, lakini ni kishingo upande sana.
Tonato kaenda kwa mchumba wake. Huyu mchumba wake anaitwa Nneka na yuko hapa anamlalamikia sana namna ambavyo bosi wake anamfanyia vitu vya hovyo, anagawa pesa kwa vijana, anawapeleka Ulaya, Marekani, lakini yeye anamfanyia kazi miaka na miaka, mshahara hamlipi kwa wakati, na hata saa nyingine anamlipa mshahara pungufu sana. Sasa girlfriend wake huyo akawa anampa moyo, anamwambia kwamba usikate tamaa, endelea kupambana, kuna siku labda bosi wako atakufikiria, labda atakupa kazi kubwa zaidi, hivyo usikate tamaa na uendelee kupambana, sawa. Tonato siku nyingine tena akawa ameenda kufanya kibarua chake kwa bosi wake hapa. Sasa huyu bosi akamwambia Tonato, natakiwa ukamwambie yule kijana ajiandae kwa ajili ya safari, kila kitu kiko tayari, tiketi na kila kitu. Nampigia simu hapatikani, hebu kamwambie basi akajiandae ili aanze safari. Sasa Tonato akamwambia, sasa bosi, vipi kuhusu ile pesa yangu, mshahara wangu wa miezi 3 uliniambia kwamba utanitumia, lakini haujanitumia na nimekutumia account details zangu, pesa haijaingia. Akamwambia, "Ah, kumbe usijali, nitakutumia pesa leo leo, nitakutumia." Asa Tonato yuko zake barabarani, bahati nzuri akakutana na kijana huyu ambaye anatakiwa ajiandae kwa ajili ya safari ya kwenda huko Marekani. Sasa alipoonana naye akamwambia, oh, na kuona mtu wa majuu, mtu wa majuu, wa majuu, si unaelewa basi. Basi akamwambia, sasa we vipi, simu yako haipatikani, unatafutwa mida kama hii, kweli simu haipatikani? Bosi amekutafuta sana, alafu anasema upatikani eh? Unatakiwa uwe wani bana, au hutaki kwenda Marekani? Mimi unajua natamani fursa kama hizi. Ah, sio hivyo bana, simu yangu ilikuwa mbovu, si unaelewa basi. Aya, sawa. Sasa mimi na ujumbe wako mshikaji. Bosi anasema jiandae, jiandae, unaambiwa hivi safari ishawadia, ishaiva. Basi mshikaji akafurahi kweli kweli yani. Sasa Nneka, girlfriend wa Tonato, ni mtu mwenye imani kubwa sana na Mungu. Sasa yuko hapa anasali, anaomba kweli kweli. Kuna ndege wa ajabu huwa anatokea kila siku usiku, nyakati akiwa amelala. Sasa hapa amelala, lakini anapambana kiroho. Huku ni kupambana kiroho bana. Kama hujawahi kupambana kiroho unaweza usinielewe, lakini kama mtu ambaye ushawahi kupambana kiroho katika ndoto unaweza ukanielewa. Sasa hii ilikuwa ndoto. Ameamka asubuhi akamfata mama yake kinyonge sana, akamwambia kwamba huwa anaota ndoto ya kujirudia rudia akiwa anamkemea ndege wa ajabu, na kisha mkemea huyo ndege huwa anapotea kabisa. Sasa hiyo ndoto inajirudia mara kwa mara. Sasa mama yake huyu akamwambia binti yake, hata hivyo huwa anapata ishara mbaya mbaya. Kipindi cha hivi karibuni ana experience vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu, na akamwambia tunatakiwa tuombe mwanangu, tuombe, hii ishara sio ishara nzuri. Sasa huu mshikaji kashajiandaa mwenyewe, anaenda Sacrifonia. Mr. Mili anamwambia, nakuambia ukweli, ukienda huko chapa kazi, usiendekeze wanawake kabisa. Tajiri, tajiri, nitafanya kama unavyosema, sitafanya ujinga kabisa, nitaenda kufanya kazi na utanifurahia sana, sitakuangusha kabisa. Naelewa, naelewa. Safari ikaanza. Mr. Mili ana rafiki yake wa karibu sana. Huyu mzee anaitwa Tokwechuku. Sasa yuko hapa wanasalimiana, akamwambia, je, ushawahi kusikia mji unaitwa Sacrifonia? Hapana, sijawahi kusikia. Je, ushawahi kusikia mji unaitwa Bojakoti? Hapana, sijawahi kusikia. Basi bana, huyu Mr. Mili akamwambia rafiki yake kwamba hawa vijana katika kijiji ni wajinga sana, yaani hawaelewi kwamba huko wanakoenda wanaenda kutolewa kafara na wananiongezea tu utajiri. Ujinga wao ndio utakaowaponza. Huyu rafiki wa Mr. Mili akawa tu anampongeza namna ambavyo rafiki yake ana ujanja mwingi sana, ana akili mno kwa njia ambayo huwa anaitumia kwa ajili ya kupata kafara ni njia ambayo ni ya kijanja sana. Leo Tonato kaamua kuvunja ukimya na kumfata tajiri yake na kumwambia hivi, kwa nini mimi hujawahi kuniinua bosi he? Unapeleka watu Bujakoti, unapeleka watu huko Sacrifonia, unapeleka watu Ulaya eh? Tajiri yangu wewe ubarikiwe, yani ubarikiwe sana, maana unasaidia sana.
Sasa huyu Mr. Mili akamwambia, hebu nenda straight to the point, niambie unataka nini. Basi ndio huyu mshikaji kumwambia bana tajiri yake, na mimi nataka kwenda huko Ulaya, Marekani, nataka kwenda California na Bujakoti huko, na mimi nikajitafutie maisha, nataka nibadilishe maisha yangu. Huyu kijana huwa anamfanyia kazi huyu Mr. Mili, lakini Mr. Mili ndo hivyo anamfanyiaga sana ubaili huyu kijana. Mr. Mili akamuuliza, una uhakika unataka kwenda Bujakoti, unataka kwenda Ulaya? Akamwambia ndiyo, ndiyo tajiri yangu, ndiyo. Basi huyu jamaa akaa anacheka tu, anajua kwamba anang'ang'ania kifo huyu mshikaji. Huyu mshikaji akaa anapiga hadi magoti, akasema nipeleke, ukishanipeleka huko nitashukuru sana. Basi Mr. Mili akamwambia nitakupeleka, lakini ukienda huko kuwa makini, sawa, chapa kazi, usiendekeze starehe, unaelewa, huko inahitaji watu wachapa kazi tu. Ndiyo bosi, ndiyo bosi, niko tayari kufanya chochote unachosema. Hiyo ndo spirit, ndo kitu ambacho nataka. Sasa huyu jamaa bila kujua ni kwamba anang'ang'ania kifo hapa. Sasa nyakati za usiku zilipofika, Mr. Mili akaenda katika chumba chake cha siri. Jamaa sikang'ang'ania kifo bana. Mfanyakazi wake Tonato anataka kwenda Ulaya. Ulaya ni wapi? Ulaya Mr. Mili ni kifo tu. Basi ameenda hapa, anamuita Tonato kwa ajili ya kafala, lakini kila akiita jina la Tonato ni moshi tu, ni moshi tu ndo unafurika. Hamuoni Tonato katika kioo chake. Akajiuliza sana, kunani? Ni shida ni nini? Kumbe bila kujua ni kwamba girlfriend wake na Tonato ni mtu mwenye imani sana na Mungu, yuko katika maombi makubwa sana kwa ajili ya mchumba wake. Mr. Mili ikabidi amshirikishe rafiki yake, partner wake, basi kumweleza kwamba amemuita sana mfanyakazi wake Tonato katika kioo chake, lakini hakutokea. Ni kitu ambacho hajawahi kuexperience. Kwa nini hatokei kila akimuita Tonato? Badala yake ni moshi tu ukawa unafurika katika hiko chumba, na mpaka sasa hivi katika hiko chumba chake cha siri kuna moshi tu mpaka sasa hivi, haelewi, na amegundua kwamba Tonato anabebelea hatima kubwa sana katika maisha yake, hivyo anahitaji kumtoa kafara Tonato ili kuongeza utajiri wake, na akajiambia lazima atumie mbadala mwingine mpaka ampate Tonato kwa ajili ya kafara. Sasa yuko hapa amemuita Tonato, anataka kuongea naye, akamwambia kwamba Tonato, uliniambia kwamba unahitaji kwenda Ulaya na una ndoto kubwa sana. Ndiyo bosi, ni kweli bosi. Okay, sasa usijali, kuna pesa nataka nikupe. Unajua kwamba siku hizi ninakunyimia sana. Ni kweli bosi, ni kweli. Okay, ni sawa, nyamaza. Kwa hiyo nataka nikupe pesa. Hii pesa sio mshahara wako, hii ni pesa ambayo ni ya kukupoza kwa kazi nzuri ambayo umenifanyia siku zote hizi. Yaani ni mfanyakazi bora sana. Asante bosi, nashukuru, nashukuru. Sasa nataka nikutume, nenda chumbani kwangu, kuna mfuko wangu ule ambao unaikaga pesa, si unaujua? Nenda kachukue ile pesa, ule mfuko uniletee hapa, nikubariki, nikupe pesa kwa kuwa mfanyakazi wangu mzuri sana siku zote hizi. I say Tonato ana lipi la kusema zaidi ya kutabasamu? Basi akaenda kwa ajili ya kufata huo mfuko wenye mkwanja na yeye apate pesa yake. Mr. Mili anatengeneza mtego kwa ajili ya huyu kijana ili aingie katika mtego. Sasa Tonato yuko anaelekea chumbani kwa Mr. Mili, akashangaa sana, chumba cha pembeni yake kuna vuka moshi, moshi ni mwingi sana. Anaingia kwa ajili ya kuona ni kitu gani, kwa nini moshi unafurika hivi, ni kwamba kuna moto humo ndani. Lakini alipoingia tu katika hiki chumba, hiki chumba kilimsukuma Tonato. Tonato ameona katika hiko chumba kuna vitu vya ajabu kweli kweli, alichanganikiwa akaamua kukimbia. Sasa yuko anakimbia, akamsikia bosi wake akiwa anaongea na vijana wake wa kazi, anawaambia kwamba huo mwili uwache, umesikia? Hivyo viungo vingine nendeni mkawape washirika wenzangu, lakini sasa huo mwili mwingine, sehemu za siri, makende ya kiume na vitu kama hivyo, muniachie mimi, nataka nitengeneze supu, nataka nitengeneze supu. Sasa huyu jamaa huwa anakula nyama za watu, na haya mazungumzo yote Tonato ameyasikia, na Tonato sasa amegundua kwamba hawapelekaji vijana Ulaya, anawapeleka kwa ajili ya machinjio.
Tonato akamfata bosi wake na kumwambia, "Bosi, so sawa eh? Viungo vya asili unataka kutengenezea supu. Kwa nini bosi? Kwani unafanya vitu vya namna hii eh? Vijana wamekuamini katika kijiji, wanakuona wewe kama mkombozi wao, kumbe unawaua. Kwani unafanya hivyo? Kwa hiyo wewe ni mshirikina, wewe ni mshirikina bosi. Nyamaza, nyamaza! Kumbuka kwamba mimi ni bosi wako, unahitaji uongee na mimi kwa heshima. Hata kama bosi unakosea, lazima nikuambie unakosea, sio sawa. Nyamaza! Ole wako uende ukamwambie mtu yoyote kitu ambacho umekiona na kukisikia leo. Hata hivyo, una bahati leo, ulitakiwa iwe siku yako ya kufa." Tonato akamwambia bosi wake kwamba ameenda kule alipomtuma na ameingia katika iko chumba ambacho kina mambo ya kishirikina na iko chumba kimemsukuma kwa nguvu sana. Kwa hiyo akawa anamwambia, kwa nini unafanya hivi bosi? Kwa hiyo ulikuwa unataka kuniua na mimi pia. Kwa nini unafanya hivi? Sio sawa, unakosea sana. Mr. Mili alizidi kushangazwa sana na namna ambavyo huyu kijana ni kama kuna ulinzi unamlinda, na akamwambia, yani leo ilitakiwa wewe ufe, ilitakiwa ufe kabisa. Sasa ninakwambia ole wako ufungue hilo domo lako kumwambia mtu yoyote hiki kitu, utakufa. Baya ni kwamba Tonato friji lake haligundishi kabisa, yaani ameenda kumweleza girlfriend wake kila kitu alichokiona na kukishuhudia na hata kusikia kwamba bosi wake ni mshirikina na anaua vijana katika hiki kijiji. Anasema kwamba anawapeleka Ulaya, kumbe anaenda kuwachinja, anaenda kuwaua, anaenda kuwatoa kafara na hata kutengeneza supu na kuinywa kabisa yeye mwenyewe. Anakula nyama za watu huyu mshikaji. Basi huyu girlfriend wake alishangaa sana. Kuna siku Nneka akiwa anatembea barabarani, girlfriend wa Tonato, gari la Mr. Mili likasimamisha na akamwambia mambo mrembo. Basi huyu bibie kwa sababu anajua habari za Mr. Mbili, ameambiwa kabisa na mchumba wake, hivyo hakuonyesha ushirikiano mzuri kwa huyu jamaa. Huyu jamaa bana akamwambia Nneka kwamba amempenda sana, amevutiwa sana na Nneka. Alipokuwa anapita hapa, alipomuona Nneka akafurahi sana, hivyo amempenda na akatoa pesa pamoja na namba zake za simu akampatia Nneka, akamwambia amtafute ili wawasiliane vizuri zaidi. Nneka akazipokea. Nneka alivyorudi nyumbani akamfata mama yake, wala hakulaza damu, akamweleza kila kitu kwamba leo amekutana na Mr. Mili barabarani, eti ananiambia kwamba amevutiwa sana na mimi. Shindwa! Yule shetani anakufuata wewe, anakwambia amevutiwa na wewe. Hii ni nuksi mwanangu, hii ni nuksi kubwa, ashindwa katika jina la Yesu. Anataka kutoa kafara nini? Kaa mbali kabisa na huyo Mr. Mili, na hizo pesa alizokupa usichukue na uzitupe kabisa, usizitumie. Basi huyu bibi alimwambia kila kitu kuhusu Mr. Mili na namna ambavyo amemfuata leo. Mapinga na wakasema waingie katika maombi mazito. Nyakati za usiku zimefika, Tonato haamki, yani amelala usingizi ambao hata akitingishwa hatingishiki. Basi girlfriend wake akawa yuko katika maombi ya kumkomboa mchumba wake. Tonato alipewa masharti na bosi wake kufunga mdomo wake na kutomwambia mtu yoyote, lakini bana, mdomo umemponza Tonato. Tonato haamki kabisa. Basi mchumba wake akaanza kupiga maombi hapa sasa, huku bana mzee mchawi huyu Mr. Mili yuko katika kioo chake anaita jina la Tonato, lakini Tonato hatokei, ni moshi tu hapa, ni mwendo wa moshi. Akaa anajiuliza Tonato amebebelea ulinzi gani? Mbona hawezi kumpata huyu Tonato kwa ajili ya kafara? Kumbe bana, mchumba wake na Tonato ndiye ambaye anamlinda mchumba wake kwa nguvu za Mungu, kwa maombi. Sasa zoezi la kumtoa Tonato kafara likashindikana. Kuna kijana mwingine hapa amekuja kwa ajili ya kupata fursa ya kupelekwa Ulaya, alichaguliwa na Mr. Mili. Sasa amekuja hapa, alipomuona huyu Mr. Mili akamsujudia na kutoa sifa nyingi sana kwa tajiri huyu. Sasa huyu tajiri mwenyewe huyu Mr. Mili akamwambia kijana, naona uko na malengo makubwa sana na utayatimiza haya malengo, na mimi nitakusaidia na kukushika mkono, utafikisha hayo malengo.
Basi huyu kijana akawa anamshukuru tu Mr. Mili na kugawa sifa nyingi kwelikweli kwa Mr. Mili, bila kujua bana anaenda kuchinjwa chinjwa huko. Mr. Mili yeye ni kicheko tu, anawaona hawa vijana ni wajinga, ni wajinga, wanafurahia kifo hivi hivi na kuking'ang'ania kwelikweli yani. Sasa kuna vijana hapa wenye hasira kali wako wanaelekea nyumbani kwa Mr. Mili, yule kijana ambaye ametoka kumshukuru Mr. Mili kwa kumpeleka Ulaya na akawa anajiandaa kwenda huko Ulaya. Amepatikana viungo vyake vikiwa vimesambaratika sambaratika na ameaga dunia. Sasa watu wanajua kwamba yule kijana alikuwa anapelekwa Ulaya na Mr. Mili. Kwa nini viungo vyake amepatikana akiwa amekufa na viungo vikiwa vimekatwakatwa hovyo hovyo? Ni kifo cha kikatili sana. Sasa Nneka yuko anakimbia hapa, alipomuona Tonato akamwambia, nilikuwa nakutafuta. Si yule Lufosi ambaye alikuwa anaenda Ulaya anapelekwa Ulaya na Mr. Mili amepatikana akiwa amekufa kifo cha kikatili sana, na kuna vijana hapa wanaelekea nyumbani kwa Mr. Mili. Sasa Tonato aliumia sana na akasema kwamba alimfata Lufosi na kumwambia kwamba asikubali kwenda huko Ulaya ambapo anataka kupelekwa na Mr. Mili, anaenda kufa tu, lakini huyo kijana hakumsikiliza kabisa Tonato. Vijana wenye hasira kali wamefika nyumbani kwa Mr. Mili, wanataka wapate kujua imekuje kuweje mpaka mwenzao amefariki. Basi Mr. Mili akawaambia kwamba watulie, imetokea bahati mbaya tu, alikuwa na mpango wa kumsaidia Lufosi aende Ulaya, lakini bahati mbaya watekaji wakamteka na wakamuua. Walimuomba Mr. Mili pesa na akawapatia hao watekaji, lakini mwisho wa siku akamuua, na akasema yeye hahusiki kabisa katika kifo cha Lufosi. Amesaidia watu wengi sana katika hiki kijiji, hawezi kufanya kitu cha kikatili namna hiyo kwa watu katika kijiji chake. Basi akawaelezea hivi hawa vijana, hawa vijana wakaamua waondoke. Basi vijana walipoondoka tu, Tonato akamfuata bosi wake na kumlaumu sana na kumwambia, bosi, sio sawa, kwa nini unaua vijana kwenye kijiji? Watu wanakuona kama Mungu wao, kumbe wewe ni shetani, ni shetani uliyevalia mavazi ya kibinadamu. Basi bosi huyu akamsogelea Tonato akamlamba vibao, alimpiga vibao kweli kweli, huku akimwambia amtazame vizuri, huku akiwa anampiga vibao. Basi akamwambia, usisahau kwamba mimi ni bosi wako, nikitaka kukuua nitakuua na nitakuzika katika hii ardhi, hakuna mtu atakayekupata. Basi huyu kijana akamwambia, sijasahau kwamba wewe ni bosi wangu. Yaani huyu Tonato ni kama vile amefungwa kwa huyu bosi wake, kuacha kazi hataki, yuko kang'ang'ana tu hapa. Mr. Mbili akamwambia Tonato aende akamtafute mwanamke ambaye alikutana naye barabarani, akaeleza namna ambavyo huyo mwanamke anavyofanana. Sasa anavyomwelezea sasa ni mwanamke ambaye anamiliki huyu kijana huyu Tonato ni mwanamke wake, girlfriend wake. Vigezo na namna ambavyo anaelezea ndio huyo Nneka. Basi Tonato akamfata girlfriend wake na kumwambia, bosi anakutaka, yaani bosi wangu mimi amchukue mwanamke wangu mimi, kitu ambacho siwezi kuruhusu kabisa. Basi huyu mwanamke akajielezea kwamba alikutana kweli na huyo Mr. Mili na ametaka wawasiliane waingie katika mahusiano, lakini amemkataa. Basi huyu jamaa alipanic kweli kweli, alikasirika, akasema haiwezekani, bosi wangu anifanyie vitu vya namna hii, mshahara hanilipi, ananinyanyasa, bado achukue mwanamke wangu, mwanamke wangu siwezi kuruhusu kabisa. Leo Mr. Mili amemwita kijana wake akamwambia, karibu keti hapo. Basi akaanza kuongea na yeye akamwambia, najua siku mbili tatu hizi hatukuelewana vizuri. Mimi na wewe tulikuwa tuna maelewano mazuri, ukawa unanijibisha vibaya, lakini nimekusamehe kwa sababu wewe ni kijana wangu na nifanyie kazi vizuri.
Nimekusamehe, sawa. Sasa leo nataka tule chakula mimi na wewe, tule vizuri, tunywe, uwe kama mfalme hapa, sawa. Sasa akamwalika chakula, lakini huyu kijana Tonato akakataa. Basi akamwambia, unakataaje? Mimi bosi wako, tajiri yako, nakwambia ule unakataa. Akampatia kinywaji pia akakataa. Sasa akamwambia, shida ni nini sasa? Kwa nini unakataa kula na kunywa hapa nyumbani kwangu? Tonato akamwambia bosi wake kwamba kuhusu yule mwanamke ambaye uliniambia nimlete, siwezi kumleta kwa sababu ni mchumba wangu. Bosi huyu tajiri huyu akashangaa akasema, aha, ndo maana basi. Akacheka sana akamwambia, taja bei yako kijana wangu, hmm? Unajua kabisa mimi mfalme wako, chochote ninachotaka ninakipata. Taja bei yako ili nipate kumkunja huyo mwanamke wako. Lakini Tonato hakakataa, akasema mchumba wake ni wa thamani sana na wala hana bei kabisa. Kuna pesa yoyote ambayo atapewa ili kumtoa mchumba wake, hawezi kumtoa kabisa. Na akamwambia bosi, nimekuvumilia kwa muda mrefu sasa, ni muda sasa sahihi ya sisi tutengane. Sitaki kufanya kazi na wewe tena, nilipe mshahara wangu ninaokudai, kila mtu afate njia yake. Huyu tajiri akakasirika, akasema, unaniongelesha mimi vibaya, unaniongelesha mimi vibaya, hebu keti chini ili tuongee. Tonato akakataa, akamwambia anampa siku moja tu amlipe mshahara wake anaomdai, na akampa warning, akamwambia akae mbali kabisa na mchumba wake. Mr. Mili akaamua atume vijana wake wamteke Neka. Neka akawa amechukuliwa moja kwa moja na kuletwa hapa nyumbani kwa Mr. Mili. Neka alishangaa sana, imekuweje yuko hapa na kwa nini huu jamaa mteke? Kwa nini umeniteka? Unataka nini kutoka kwangu? Basi huyu tajiri sasa akasema kwamba nilikupa pesa yangu nikakupa na namba zangu za simu unitafute, lakini hujanitafuta. Pesa yangu umekula, umenikosea sana, lakini nimekusamehe. Akamwambia huyu bibie atulie tu, maana yuko nyumbani kwake, chochote kibaya ama kizuri kinaweza kumpata huyu bibie. Sasa huyu bibie akamwambia hivi, unadhani mimi sikujui kwamba wewe ni shetani mnyonya damu za watu? Ninakujua shetani mkubwa wewe, naomba uniache niondoke zangu. Basi huyu tajiri akakasirika kweli kweli, akamlamba bao na akamwambia, uniogopi? Ina maana ulikuwa huogopi namna ambavyo unaniongelesha mimi? Mr. Mili akaamuru huyu mwanamke awekwe lock up. Sasa kitu ambacho hajui Mr. Mili, mtu aliyemteka ni mtu mwenye imani kubwa sana na Mungu. Yuko humu lock up kweli, lakini ni mwendo wa maombi tu. Dada anaomba huyu, hatari kweli kweli yani. Sasa maombi ya Neka yakawa yanamharibia kabisa huyu Mr. Mili huyu. Katika chumba chake cha siri mambo yanadondoka, yani mambo yanaenda shagara bagara, ndiyo kutoka kwa hasira na kumfata huyu Neka na kumpiga, akamwambia kwa nini unaniharibia mambo yangu? Mama Neka yuko na mawazo sana, anamuuliza Tonato, umemuona binti yangu wapi? Tonato anamwambia hata mimi mwenyewe namtafuta Neka simpati, hata nilikuwa nawaza kuja huko kwako kumtafuta, lakini sasa na wewe umeniambia haujui alipo. Sasa wakawa wanawaza kwelikweli, yani huyu jamaa akasema nahisi itakuwa najua alipo Neka. Basi mshikaji akaondoka kwa ajili ya kwenda kumtafuta mwanamke wake. Tonato akawa ameambatana na mapolisi mpaka kwa bosi wake Mr. Mili. Mr. Mili ameambiwa na mapolisi kwamba amemteka mtu yuko katika nyumba yake hapa. Sasa huyu Mr. Mili akasema hamna shida. Huyu kijana anasema mimi nimemteka mtu na yuko nyumbani kwangu, basi hamna shida, nendeni mkasachi humo ndani mumtafute huyo mtu ambaye mnamtafuta. Basi mapolisi wakaingia katika huu mjengo na kutafuta sana, na wakarudi na kusema kwamba hayuko mtu humu ndani ambaye anatafutwa. Polisi akamwomba msamaha sana Mr. Mili kwa usumbufu. Sasa Mr. Mili akasema yule kijana alikuwa mfanyakazi wangu, ni mwizi sana, kaiba mamilioni ya pesa kwangu. Mimi nikajua amekuja hapa kwa ajili ya kurudisha pesa zangu na kuniomba msamaha, kumbe amekuja hapa kuniletea kesi ambayo sijui kabisa. Sasa mapolisi nawaambia mumkamate huyu, ni mwizi.
Tonato akawa anajitetea kwamba ni uongo, anachosema bosi wake si kweli, lakini mapolisi waligeuza kibao kwa Tonato. Tonato akapewa kesi hapa, kesi rukuki. Asa Tonato akawa tu anashangaa inawezekanaje? Aisee, unaambiwa kosa vyote usikose pesa. Basi nakuomba sana mtazamaji, msikilizaji wa Sima Swahili Movies, ubonyeze alama ya subscribe kipenzi changu. Basi tuendelee. Mr. Mbili bila kujua akaingiza bomu katika nyumba yake. Yule mwanamke ambaye amemteka ni muda wote anapiga maombi kupelekea nyumba yake kuwa hatarini kabisa, mambo yake hayaendi. Basi akampigia rafiki yake mshirikina mwenzie aje amsaidie, maana mambo hayaendi sawa kabisa. Asa Tonato alipotoka tu polisi akasema kama mbwai na iwe mbwai, akawafata vijana wenzie wauni wa hiki kijiji, akawaambia kabisa kwamba Mr. Mili anatuua, anaua marafiki zetu vijana katika hiki kijiji, twendeni, na amemteka mwanamke wake. Basi hawa vijana mkuku mkuku mpaka nyumbani kwa Mr. Mili. Sasa wameenda wakiwa na risasi, wanampiga risasi Mr. Mili, lakini risasi zinadunda. Sasa Mr. Mili kuonyesha jeuri aliyonayo, akachukua risasi na kumpiga mmoja ya vijana hawa wakina Tonato, na risasi ikawa imempata kweli. Huu kijana yuko anaugulia maumivu, watu wanashangaa kweli kweli, huyu Mr. Mili ni mchawi kweli kweli yani. Mr. Mili akawa amemwalika rafiki yake kwa ajili ya kutatua tatizo linalomsumbua, wamuue huyu binti na wamtoe kafara. Sasa rafiki wa Mr. Mili alipotoa hichi kisu, huyu bibie akaanza kusali. Hiki kisu alichoshikia huyu mchawi mshirikina, huyu mzee huyu ni kisu cha kishirikina. Basi akamwambia sasa tutakuua, sasa tunakuua na tunachukua viungo vyako kwa ajili ya kufanya kafara zetu. Sasa alipotaka kumchoma kisu huyu dada, ni shoti ya ajabu ikatokea hapa, na huyu mzee akadondoka hapo hapo. Mr. Mbili alishangaa sana kwa kilichomkuta rafiki yake. Ni nguvu gani zinazoshinda nguvu zote humu duniani? Hakika ni nguvu za Mungu tu. Tusichoke kumtumikia na kumwomba Mungu siku zote za maisha yetu. Basi Nneka akaona kwamba huu ni mwanya wa yeye kutoroka, akatumia kisu cha huyu mzee kujifungua na hapa akatoroka. Nneka alifanikiwa kutoroka katika jumba kubwa la Mr. Mili. Haikuwa rahisi, alijikokota mpaka nyumbani kwao akiwa amechoka kweli kweli. Nneka akaenda kuonana na mpenzi wake Tonato, akamwelezea kila kitu na jinsi ambavyo alivyojisanua mikononi kwa Mr. Mili. Basi kijana huyu alimfurahia sana mpenzi wake. Mbili akafunga safari na kumfata Nneka kwa hasira sana, akamwambia Nneka amemharibia sana katika hiyo miungu yake ambayo anaisujudu na kuiabudu, na akawa amekuja hapa kwa nia moja ya kummaliza Nneka na huyo mwanaume wake. Asa akiwa hapa Nneka na Tonato wakaanza kuomba. Sasa hapa huyu jamaa akawa ameanza kuzitumia nguvu zake kwa ajili ya kutekeleza kilichomleta hapa, lakini nguvu za Mungu ni kubwa sana kupita nguvu zote na miungu yote ya humu duniani. Nguvu za Mungu ndizo zilizoshinda hapa. Na huyu Mr. Mili akawa amefatwa na mapolisi wakati huu huu kwa sababu imefahamika kwamba Mr. Mili ndiye ambaye anateka vijana na kwenda kuwaua kikatili. Basi ndio ukawa mwisho wa huyu Mr. Mili na mambo mabaya ambayo anayafanya katika hiki kijiji. Tonato na mpenzi wake wakaendelea na maisha yao, na movie imefika mwisho. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga haitakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri.